Kwa majina naitwa Dr. Margaret Serapio Kyewalyanga, ni mkurugenzi wa Taasisi ya Sayansi za Bahari ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 1978 baada ya kuvunjika kwa Shirikisho la Afrika Mashariki, East African Community, mwaka 77. Mwaka 78 Baraza la Chuo likaamua kwamba ianzishe Taasisi ya Sayansi za Bahari itakayoshughulikia sayansi zote zinazopatikana kule katika bahari. Taasisi ilipewa majukumu makubwa matatu. Kwanza ni ufundishaji, lakini katika kiwango cha shahada za umahiri na uzamivu. Pili, kufanya utafiti katika nyanja zote za sayansi za bahari, na tatu, kutoa ushauri wa kitaaluma pamoja na kufanya huduma kwa jamii. Kwa upande wa utafiti, taasisi imejikita katika nyanja mbalimbali kama ilivyopewa majukumu yake. Na kwa majumuisho unaweza kusema kwamba taasisi tafiti zake zinalenga hasa katika uchumi wa bluu. Sasa katika kufanya hivyo tumejikuta kwamba tumefanikiwa zaidi katika kuanzisha na kuendeleza ukulima wa mwani hadi kuenea pwani yote ya Tanzania. Nina maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia Tanzania visiwani na Tanzania bara.
Jina langu ni Flower Ezekiel Msuya, ni mtafiti wa bahari wa mambo ya mwani, na katika Taasisi ya Sayansi za Bahari imekuwa ni taasisi ambayo inajihusisha sana na utafiti wa mambo ya kilimo cha mwani tangu miaka ya nyuma. Kwa upande wa utafiti, tumefanya tafiti nyingi sana zinazojihusisha na kilimo cha mwani. Tukianzia pia katika masuala ya teknolojia za kulima mwani, tumefanya utafiti mwingi tu kuangalia mwani utalimwa vipi ili uwe bora zaidi, ili uwe na ubora zaidi na ili ulimwe kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya utafiti wa mambo ya teknolojia, aina mbalimbali za kulima mwani, ukiacha kulima pia kwenye maji ya kina kifupi na pia hata kwenye maji ya kina kirefu.
Jina langu Safia Hashim Makame, ni mkazi wa Bweleo, ni mwanakikundi wa kikundi cha Ukweli ni Njia Safi. Mimi nimeanza kujihusisha na kilimo cha mwani 1998. Kwa hiyo tumeendelea, ndo sasa hivi ndo tukajua kwamba mwani una faida, kwa sababu tulikuwa tunalima mwani, amini unajitwika kichwani, usikuingie mdomoni, unaona ni sumu, kwa sababu tumeambiwa ni sumu. Kwa hiyo tukawa tunaogopa, tunalima tunawauzia watu tu, sisi tunaona ni sumu. Lakini baada ya IMS chuo kikuu, wao walijua tu kwamba, kaona kwa nini huku kwa wenzetu unapelekwa kwa wingi, hapa wetu watu wanufaiki nao, wakatoka nje, wao ndo wakajua kwamba mwani una thamani na una faida kwa wakulima. Mwani ni pesa, mwani ni kazi, mwani ni ajira. Ndipo walipoanza kuingia vijijini na kutupa elimu kuhusu mwani.
2006 mwishoni ndo wakaja watu wa taasisi ya bahari akiwemo Dr. Flower. Sasa pale ndo akatuelezea nini mwani unatumika kwa matumizi mengi tu, huu unatumika kwa sabuni, unatumika kwa chakula, yani mambo tofauti unatumika.
Wanawake wa pwani hasa Zanzibar walikuwa hawana activities za kiuchumi, labda kusuka ukili, kusuka hivi vitu vya kusukasuka, lakini walikuwa pia hawategemewi kuwa wanatoka nje ya majumbani. Kwa hiyo ilibadilisha kuanzia utamaduni, na wengi unakuta sasa hivi wana either wanazalisha sawa na waume zao, lakini wengine wamepita hata waume zao. Na tuna mifano mingi ya watu ambao wamejenga majumba, watu ambao wamewanunulia mpaka waume zao maboti na vitu kama hivyo.
Mpaka sasa hivi nashukuru upande wa mwani umenipa manufaa makubwa, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa ni tegemezi, mpaka alete baba tutumie, mpaka alete. Lakini sasa mimi simtegemei mtu, najitegemea mimi mwenyewe. Mpaka watoto wangu nasomesha, wawili wako chuo kikuu nalipia mwenyewe, nyumba nimemiliki kujenga, watoto wangu kila mmoja nimemnunulia baiskeli yake, watoto wangu pia nimewasaidia. Kama utaenda sasa hivi kila mmoja tayari wa kiume ana nyumba yake na ameshaoa, na wa kike tayari tunapambana na yeye aanze kupata jengo lake.
Tumeweza kununua kiwanja ambacho tunatarajia kujenga kiwanda kikubwa ambacho tutaendelea kufanya kazi zetu za kusarifu mwani na kuweka mwani wetu.
Tunapata pesa za kutumia, watoto wetu tunawapeleka skuli, tunatumia kwa kila haja yetu tunazopenda wenyewe. Matumizi wakati mwingine hayatufanyii tabu.
Faida zipo kikundini, tunafanya biashara na tunapata mali, tunatenga mali ghafi zetu tunaweka, na kuna kipindi huwa tunagawana faida. Sasa faida inategemea kila mtu na matakwa yake. Kama mimi pia faida ya kwenye kikundi imenisaidia, nalo jengo halipungui kama vyumba vitatu, ingawa haitokani moja kwa moja na pale ushirikani, lakini na hisa ya pale ipo. Lakini vile vile faida nyingine vile vile tunapata pesa, tunasaidia kusomesha watoto wetu na mambo ya kijamii, wanakuja wenzetu mambo ya kijamii, pengine kutakuwa kuna jambo la kijamii linataka kutekelezwa, wanatuandikia barua pale, kama kikundi tunachangia, na vitu mbalimbali tu vya kijamii tunasaidia kama kikundi. Tumewahi kutoka kama yani kwenda toa taaluma tulioipata, sio tuliopatiwa na watu wa sayansi marini pale, na kwenda kijiji cha pili Dar es Salaam. Yani tulikwenda kijiji kimoja kinaitwa Songo Songo. Nilitoka mie na kumbuka na Dr. Flower na Dr. Mtolela, tukaenda kijiji cha Songo Songo kuwafundisha watu kutengeneza sabuni za mwani.
Kwa hiyo utafiti unaofanyika hapa, kitu tunachofanya kwanza, wakati ule tunafanya utafiti, huwa tunashirikiana na hao wakulima na hao wananchi, tunashirikiana nao. Halafu yale matokeo yakitoka tunayapeleka kule, tunayatumia pamoja na wananchi kutumia matokeo ya utafiti kwa ajili ya kuendeleza jamii. Kwa hiyo utafiti ufanyike na Taasisi ya Sayansi za Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, matokeo yakitoka yanapelekwa kule kwa jamii, jamii inayatumia yale matokeo kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha mwani, kwa ajili ya kuendeleza vitu mbalimbali ambavyo vinawasaidia kimaisha na katika uchumi. Vile vile tumefanya utafiti unaohusu kusindika mwani au kutumia mwani kutengeneza bidhaa mbalimbali za mwani. Na tumefanya utafiti huu kwa muda kuanzia miaka ya 2006 mpaka sasa tunaendelea na utafiti unaowawezesha watu kutumia mwani kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya maisha yao, kuboresha maisha yao.
Na hapo ndipo tulipofanya nao kazi sana, ndio tukaona kwamba waingie katika kutengeneza mazao mengine yanayotokana na mwani, kwamba ule mwani ukishakaushwa kama kuna uwezekano wa kusaga usagwe. Na hiyo ilifanyika utafiti mwingi, Dr. Flower ni champion katika hiyo, na akahakikisha kwamba tumeanza na kijiji kimoja cha Kidoti, na wao Kidoti wakawasaidia wenzao.
Kwa upande wa mashine za kutengenezea bidhaa za mwani, kweli kwenye Taasisi ya Sayansi za Bahari tuna historia ya muda kidogo, kwamba mwaka huo wa 2006 katika utafiti tuligundua kwamba tunataka tusage mwani tupate unga, ili ule unga utumike kutengeneza bidhaa kama sabuni, mafuta ya kujipaka na hata kuweka kwenye keki, lakini tulikuwa hatujui namna ya kusaga ule mwani. Kwa hiyo tulichofanya, mimi nilikwenda kule kwenye uhandisi na teknolojia hapa kwetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikamwambia kwamba tunaomba tutengeneze mashine ya kusaga mwani, lakini wao wakanishangaa kwa sababu kwanza wao hata mwani walikuwa hawajui ni nini. Kwa hiyo nikawaambia tunataka tusage mwani, hatuwezi kusaga kwenye blender wala hatuwezi kutwanga kwenye kinu. Kwa hiyo naomba tufikirie namna ya kutengeneza mashine ambayo itasaga mwani. Kwa hiyo tangu mwaka 2006 mpaka mwaka 2008 tulikuwa tunajaribu kutengeneza hiyo mashine ya kusaga mwani kwa sababu haikuwepo kabisa Tanzania. Na hiyo mashine tulipoitengeneza tulipeleka kwenye kikundi ambacho ndio kilianza kutengeneza bidhaa kwa mara ya kwanza. Hiki ni kikundi cha Kidoti. Kwa hiyo zile mashine tukazipeleka pale Kidoti, ndio wakaanza kusaga mwani na kutengeneza bidhaa za mwani, na wale Kidoti wakawa sasa wanauzia wenzao unga na hivi. Sasa tulivyokwenda mbele sasa ndio na vikundi vingine pia wakasaidiwa kupata hizo bidhaa za kupata mashine ya kusaga mwani na kutengeneza bidhaa za mwani.
Ndo kama ninavyokuambia, tulipata bahati ikawa kwa hapa Zanzibar pia ndo watu tuliopata mashine mwanzo ya kusagia mwani. Sasa wale wenzetu wote walioshaji hii aliyokuwa akapita, maana watu wa sayansi za bahari hawakuishia na kikundi cha Kidoti tu, walikuwa wakapita vikundi tofauti, yani kulieneza hili Gurudumu la maendeleo kwenda mbele kupitia kilimo cha mwani. Ikawa ndo wanakuja wale wenzetu wajasiriamali wenzetu tunawauzia, wao wanakwenda sarifia vitu vyao vingine na sabuni zao na vitu vyao tofauti, na sisi ndo tukawa tunautumia kitu kama hicho mpaka hii leo ndo tunalo suala letu hilo la kusarifu mwani.
Taasisi ya Sayansi ya Bahari imetupa mafunzo mengi, kama moja kusarifu wa mwani, kutoa katika mwani na kupeleka katika sabuni, mafuta. Pia wametupa mafunzo mengine kuweka mahesabu yetu, kwa sababu mwani tunaupata, tunauza, tunapata pesa, lakini hatujui vipi tutaweka mahesabu yetu, vipi tutaweza kutunza pesa zetu zisipotee. Pia wametupa mafunzo hayo.
Naweza kusema ni Taasisi ya Sayansi ya Baharini kwa sababu ndio ilinipeleka kwenye maonyesho banda la chuo.
Na vile vile inafurahisha kuona ushirikiano kati ya chuo na wadau mbalimbali wanaoweza kutumia maarifa ambayo yanapatikana kutokana na tafiti za chuo. Kama wale akina mama kutoka Zanzibar, unaona kabisa kuwa maarifa yanatengenezwa, yanapata mtumiaji na yanaweza kuboresha uchumi kuanzia level ya watu binafsi na kuendelea. Ndicho tunachokitaka katika Tanzania ya viwanda.
Pale ndo alipokuja mteja, tukaonana pale, tukazungumza pale. Kwa maana yule ndo tukaanza naye biashara wa Kenya. Nimeendelea naye sasa kupitia yule, yupo ndugu yake mdogo wake Dar, na yeye Dar akasambaza, akanipatia wateja kutoka Dar, taka kilo 1, kilo 100, kilo 50. Sasa pale Dar akatokea mwingine kilo 100 akanunua, akakutana na Waburundi. Sasa wale Waburundi ndio na wao wameingia tayari wanataka mwani. Kwa maana ni ile ile Taasisi ya Sayansi ya Baharini, wao ndio walionifikisha mpaka hapa.
Naishukuru sana Sayansi za Bahari kwa kutupa mafunzo ya kusarifu mwani, kutusaidia kutupeleka kwenye maonyesho ya Sabasaba ya hapa ya Januari. Kwa hiyo tunawashukuru, pia wanatusaidia sana kupata masoko. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, wazidi kuendelea kutusaidia.
Lakini IMS tangu ianze kufanya tafiti za baharini tumeweza kuongeza ukubwa wa maeneo ya hifadhi kutoka square kilomita 100 mpaka nadhani tumeshavuka 1000 na kitu, na tunaamini kwamba kwa muda ambao sio mrefu tutakuwa na uwezo wa kuwa na 10% ya eneo la bahari ya pwani ya Tanzania ikiwa ni maeneo tengefu. Hii ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wanyama wa bahari wametunzika, kwamba hatumalizi samaki baharini. Bado tunaendelea na mengi katika huu mradi tunaofanya sasa hivi. Tuna hakika tutakuwa na bidhaa kadhaa ambazo tutaziwekea patent na ambazo zitakuwa zimekipaisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye eneo hilo. Asante sana.